Kwenye mjengo nao, ladies and gentlemen, boys and girls, tuko naye jamaa. Aha, tuanze na Bandanah. Karibuni sana kwanza.
Hey, asante sana, asante sana, asante sana.
Karibuni. Tuanze na ule ambaye tumempeza sana ama tuanze na ule ambaye shekuwa naye karibuni?
Tuanze ambaye tumempeza sana.
Huyo jamaa tumempeza sana kwa sababu mara mwisho tulikuwa naye hapa, kama sikosei, Bandanah ulikuja peke yako.
Nilikuja last year May.
Ilikuwa yafaa.
Nilikuwa nafanya Fire na Liquid. By the time ile nilikuwa na masponsor sita.
Aha. Hiyo sema kwa umetembea mwanangu.
Nilikuwa na masponsor sita mimi.
Uko umenipatia hasira sana bwana. Kila time ukiangalia hivi Bandanah, mpaka unasema nafikiri ama ni block mwana, kwa sababu kila yani inapita kwenye timeline yangu, mara iko Zanzibar, mara iko Dubai, nini nashindwa
Anakutia hasira tu. Locations zina change.
Alikuwa anakupea pia pressure.
mpaka namuuliza ama hizi video za kitambo, lakini unatupia tu kila siku.
Amna, zenyewe zilikuwa zile.
Sasa ukoje lakini?
Ah, niko salama, namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Aha.
Hiyo trip nilikuwa nafanya zilikuwa zinani affect pahali.
Yeah. Wapi?
Career wise nilikuwa na drop cause sherehe zilikuwa nyingi, siendi studio. So nikakaa, ni ukweli kabisa, nilikuwa natoa ngoma moja after 12 month ama after 11 month, so hiyo career wise kwa msanii ni mbaya sana.
Na kwa sababu hiyo time pia uko utoi kazi.
You have to do consistency na hiyo back to back tu ngoma after every one month.
Spizzo, mwanangu ukuja kapotea kabisa.
Yeah. Manze jo.
Mara mwisho naongea na Bandanah namuuliza, ndugu yetu yuko wapi? Ananiambia yuko Malindi.
Nilikuwa Malindi, nikaenda Mombasa, Diani kidogo home, kufanya 1 2 3.
Yeah.
Alafu nikimcheki huyu msee yuko area kama 2 years hivi.
Ili break ya muda gani? 2 years.
No, 3 years exactly.
Yeah, the last 2 years.
The last collabo we did together ni 3 years.
Oh, collabo. Collabo ni 3 years, but tulivo separate sababu alienda penye alienda.
Yeah.
Alienda wapi? Tuambie kwa sababu hataki kutuambia.
Penye alienda, yeye ndio ajibu hiyo swali. Alitembea tembea kijana, amekula good life.
Ametembea sana.
Lakini life imempiga sasa hii.
Yeah.
Yeah.
Vibaya. Nashika adabu sasa, narudi kwa mziki kwa sababu ni kweli.
Hiyo tutakuja kuliongelea.
Unaona, so nikaona huyu kwa sababu anatembea tembea huko, wacha pia nipige, kwa sababu apart from music kuna my personal life pia.
Yeah.
So na try ku balance, unaona. So nafanya issue zangu Mombasa, Diani, alafu msanii ananiambia, "Ah, bwana narudi bana, nimesota bana."
Yeah.
Nikamwambia tupatane town, tuanze harakati.
Hivi nikuulize,
Yeah.
Yes.
kando na muziki umesema kuna vitu vingine unafanya, mishe zingine gani hizo?
Yes. Yeah. Napiga hustle tu za street tu. I'm a businessman.
Kama gani kwa mfano? Ama zitajiki?
Niko na clothing line.
Clothing line. Oh, wana wanavaa.
Yes. Yes.
Watu wanapiga pamba fresh.
Mbaya sana. Alafu some good thing about me is that mi nikiwa na kitu yote apart from music, sitaki nitumie Spizzo ama kutumia my username, my AKA. Nataka hiyo na jina ingine sababu niko na fans na pia niko na haters.
Yeah.
So haters wakijua kuna shop mahali ama unafanya something, hawawezi kwenda kusupport.
Yeah.
Yeah, so ningepa jina ingine kabisa.
Spizzo Bandanah.
Yeah.
Yes sir.
Nadhani watu wengi wakisikia Bandanah wanauliza Spizzo kwapi? Wakisikia Spizzo wanauliza Bandanah kwapi?
Kweli.
Yaani inakuwa ni kama kundi fulani hivi. Nyinyi kwani mnataka watu wachukuliaje? Wachukulie kama kundi ama wachukulie kama kila mmoja kivyake?
Sasa it's official. It's Novembers. We are group now.
Mnajitaje?
Novembers. I was born 19th November, 7th November. So tume come up na Novembers.
Oh. Kwa hivyo Bandanah Spizzo saizi equals to Novembers.
No, Novembers.
Equals to November, yeah.
Yes.
Yes,
Way
Oh, so
because
back we used to, alikuwa a solo artist, nilikuwa a solo artist. Tukasema, wasee huko nje wanatutambua kama Bandanah na Spizzo, kama group, kama duo. So tuifanye tu ikuwe official instead of kila mtu afanye kazi peke yake, stuff like that. Yeah.
Lakini kazi nyingi imefanya pamoja.
Kazi mingi sana tumefanya pamoja.
Tuanzie, mlitoana wapi kwani?
after high school, like technically sisi tuna relate kabisa ndani kule.
Yeah.
Yes.
Wapi? Ni kinyumbani?
Nyumbani hapo.
Kinyumbani kabisa, sisi Wagiriama wa Kilifi, Posta Mnarani.
Aha. Oh, nyinyi wote ni Wagiriama.
Yeah.
Yes, sote Wagiriama, Mijikenda.
Mijikenda pale. Aha.
Sasa good thing mama yake na mama yangu wao wanatoka Tanzania. Kwa hivyo wale ni sisters tuseme. Kwa hiyo wakati ule mama yake anapata,
Kwa kuwa tu wanatoka nchi moja ni sisters ama ni madada blood?
no, ni sisters kabisa. So wakati wanapata boyfriends, unajua ile unaenda date na sister yako, unamwona kijana mwingine kando, nani unapewa through pass. So ika happen sisi tumekuwa maisha yetu yote pamoja. Tunasoma shule pamoja, high school tuka split kidogo. Alikuwa kichwa ngumu kidogo, mimi nilikuwa genius kweli kweli. Nilikuwa genius kama wewe.
Shule si mambo yako.
Kwa yeah, shule si life. Kwa hiyo tukaanza kuhustle na ile ya mwanzo tulikuwa tunafanya copy miziki ya America, tunafanya hizo ma raps za kina Diddy nani 50, tunawakopi kina Gucci Mane. Ikafika time tukaanza kuandika sasa. Hapo na kurudisha nyuma, hiyo ni 13 years ago. So tukaanza kufanya hizo
Hiyo ni 2011 hiyo.
Yes, 2011.
Yeah.
Tukaanza kufanya and then 2012 kulikuwa na freestyle and DJ competition. Ilikuwa na happen Ilikuwa na happen Pwani.
Wapi?
Tukaingia tukajaribu ile courage ya
Kwa nyinyi mmekulia wapi exactly?
Diani Beach. Tumekulia, lakini sisi ni wa Kilifi. Kilifi ndio home, ndio ushago. Big shout out to Kilifi 003, man. Massive. Thank you for tuning in.
Kaloleni.
Kaloleni.
See you guys.
Kwa hivyo tukawa tuna hustle, tunajaribu, sometimes tunakuja Nairobi, hatuelewi Sheng, hatusikii chochote, tunaambiwa Nairobi mtanyongwa. Tukawa tuna ile fear. Sasa tunafanya kila kitu Ukunda, Mombasa, Kilifi. Tunazunguka tu hapo hapo. Hiyo 001. And then baadaye tukapata deal sasa. Kuna kijana mmoja, yani Mwenyezi Mungu amweke sana, anaitwa Steven Karoga Kimani aka KRG The Don.
KRG.
Alafu pia kuna support nyingine tukaipata kwa kijana mwingine anaitwa Ezekiel Nchonga aka Director Nizo Mont.
Yeah, but before that, hao wase tusingepatana nao kama Zero ZBK all the way from Diani.
Aka Nizo Montana. Yes.
Rap Damu naye.
Sasa hiyo story ina develop sasa.
Twende kazi.
So by the time tunatoka, I remember Spizzo alikuwa anachukia kabisa baridi ya Nairobi. Anasema mimi nachoka bwana, kwa huko kwa baridi siwezi mino. Analia kweli kweli. So I remember it was 20 officially 2014 December. KRG The Don, I met him through one of my cousin, his name is Obange, aka Obasco Jr. Akanikutanisha na KRG The Don. Don akaniingiza kwa V8 yake. Akaniambia nakuchezea tracks, nataka ufanye freestyle, nikipenda you're gonna be my artist.
Yote mko usharekodi mahali?
Tayari nisharekodi huko, tuna mangoma tumerekodi huko na kina Petruz, wakina TK, Hitmaker, wakina Toti, T Hits.
But hiyo time tuko tumebase sana kwenye hip hop na trap. Yeah, before to switch.
Kwa sababu wala mna rap pia.
Ndio.
Mfuatia beat bado mnaweza chana mpaka sasa.
Tuna vibaya sana.
Oh.
Kwa hiyo wakati nakuja Nairobi
Muda tunao, ujue hiyo shughuli tutaifanya.
Sawa.
Yeah, so 2014 December, remember 10 years ago, Don akanitumania fare, akaniambia sasa nataka uje Nairobi. Nikifika akaniassess ile, akanifanyia interview, akaniambia wewe.
So yote mko mnaongea pa mmekuwa mkiongea.
Yeah, nilipewa link sasa. Yeah, tuko Diani yako Nairobi tunaongea. Akaniambia nafungua record label yangu inaitwa Fast Cash Music Group. Kati ya wasanii nataka kuwaweka ni wewe. Sasa nakutumania fare uje Nairobi. Nikafika Nairobi kwa mara ya kwanza, Doni akaniweka kwa V8.
Ukuja ifika Nairobi.
Nairobi nilikuwa nakuja naondoka, siwezi kumaliza hata one week. Naogopa kweli kweli, nasikia nitanyongwa, sijui Kibera wapi, naogopa.
Kwa sehemu ya kwanza ukuja ukaenda Nairobi ilikuwa wapi?
Nilikuwa na first time nakuja Nairobi hadi nashtuka, ilikuwa Syokimau.
Oh, Syokimau hapa tu.
Yaani nilikuwa nikiona zile apartment gables kule nini na nini, naona nasema, ah, Nairobi ni kama London. Mimi nishazoea zangu machokorani huko Posta Mnarani. Kwa hiyo KRG akaniongelesha vizuri, lakini sasa katika meeting nikamwambia mimi nakuwaga comfortable nikifanya kazi na ndugu yangu. Anaitwa Spizzo, nikamchezea some of the demo, akaniambia bas kujeni pamoja tufanye kazi. So officially 2015 akafungua record label. I was the first artist to be signed, and then the second artist alikuwa Arrow Bwoy, third artist alikuwa Luta, and then fourth akakuwa Spizzo.
Unasema
Yes, tukakuwa sasa lebo yetu ilikuwa na wasanii sita. Ambaye Red Sun alikuwa, yes, Red Sun na Naziz walikuwa wanatumika kama flag bearer.
First Cash hiyo sasa.
Unajua wale ni wakubwa sana.
Yeah, true.
So technical alikuwa anatuvuta sisi. Lakini officially ilikuwa ni mimi, Spizzo, Arrow Bwoy and Luta. I know you know Luta big time, unamjua vizuri sana.
Luta Namjua bwana Dancehall Messi.
Yes. Kwa hiyo from 2015 tukakuwa tunafanya kazi na KRG, lakini sasa pale watu wanatupenda sana kama Bandanah Spizzo, Spizzo and Bandanah. Sasa tukitembea tunawa confuse, hawajui nani Spizzo nani Bandanah. So after all this time tukakuwa tunafanya sasa Rap Damu aka Naiboy. Story yake inaanzia 2015 January. Wakati na hustle sasa Spizzo anakuja naondoka before to settle. Nikampigia simu Rap Damu, nimetoa namba yake Facebook, akaniambia kuja Pacho. Hiyo time alikuwa na studio hapa Nairobi West. Nikaenda nikamchezea Naiboy mangoma, nika freestyle, akanipa matrack, ananiambia you are yani wewe you're not an underground, not an upcoming. You are I call it artist without exposure. I'm gonna give you exposure. Keep doing, keep recording. Mkipata ngoma nzuri, wewe na Spizzo, tumeni ngoma nitawekea verse. Sasa the rise of Magix Enga inakuja sasa. Magix Enga anatupigia simu na Spizzo. Tulikuwa na fomu yetu moja tunatoka
Before that kuna something unasahau important sana.
Yes.
Tulienda pale Ngara kwa huyu anaitwa Mash Mjukuu.
Yes sir, the owner of Maliza Maskini.
Maliza Maskini. Tulimeet huyo msee hapo.
Tukataka atu sign kwa sababu tulikuwa tunaona kwamba ukikaa kwa label moja sometimes kama unachelewa hivi.
Lakini sasa mko kwenye Fast Cash ya KRG The Don.
Yes, but sasa Fast Cash kulikuwa kuna time ya Arrow Bwoy, time ya Luta, time ya yeah.
Kwa nyinyi kwa sign pale vile ni kitu gani kwa mnafaidika nacho? Ni kurekodi peke yake ama kuna vitu vingine kama wasanii wa Fast Cash?
Ilikuwa ni kurekod na kufanya video.
Na video peke yake.
Yeah, peke yake.
So mko hapa mjini.
But kulikuwa na
Hapa mjini mko mnafanya shughuli gani sasa kando na nyinyi kufanya huo usanii?
ni music peke yake, bro. Yaani sisi tumetoka Mombasa kuja Nairobi because of music peke yake.
So mko mnakuja mkirudi ama mko mnakaa hapa mjini?
Ah, sasa 2015 tukasema liwalo na liwe lisilobudi utendwa.
Hiyo 2015 tukasema acha ikuwe tu, tukakuja hapa hivi.
Kakaa Nairobi big time.
Sasa KRG akatuambia kwamba kuna time ya sasa ni time ya Arrow Bwoy, alafu na time ya Luta, alafu time, yes, alafu time itakuja.
Time ya KRG mwenyewe.
Sisi kwa tuna hiyo mioto hiyo, like hatuwezi ngoja, unaona?
Yeah, no.
So nikamwambia ndugu yangu tena tukajaribu kwa another boss, maybe tunaweza tukasaidika. Tukaenda kwa Mash Mjukuu. Kwenda kwa Mash Mjukuu tuka play some of our demos, akasikiza akatuambia kitu kimoja tu. Akatuambia, "Nyinyi mko Nairobi, let me give you an example. Ukikuwa huko kwa town alafu unauza dawa ya nyoka, watu watanunua?" Sisi tukamwangalia, "What you talking about? Town hakuna misitu, hakuna forest, hamwezi huwezi uza duka ya nyoka. So nikimaanisha this type of music mnafanya Nairobi, change kidogo."
Hamwezi make it at all.
Unaona? Ah, si tukakana huyu msee, mimi venye napenda rap, napenda trap and hip hop and everything. Huyu msee ananiambia ni change how? Tukaona anyway, sawa, mimi nilijam personal, nilijam sana, naondoka na kwa stage hapa nimekasirika, huyu msee, mimi I do good music.
Sasa kwenda wapi?
Anafanya tunaenda home sasa.
Tunaishi Embakasi hapo 33 your time.
Tunaishi Embakasi hapo hapo Kobil hapo. Tuko stage before tuende home ndo Magix Enga anatupigia simu. Kwa sababu tulikuwa tunajua naye tu through online Facebook, tunaongea ongea, tunajua ni producer, anatupigia.
Yeah.
"Nyinyi mko Nairobi, eh, mko wapi?" "Tuko town." "Njoeni Kasarani." That time studio ilikuwa Kasarani pale kwa na Vicky Pondis.
Equit kwa Vicky Pondis.
Magix Enga alikuwa ni amesainiwa na Vicky Pondis.
Yeah.
Kufika hapo Magix Enga akatupia beat ya trap. Tukamwambia Bandanah, "You know what? Let's try to switch from trap and everything, tufanye hizi magenge unajua club songs."
Yeah.
So tukakama up na idea sasa ya Kidege.
Na ndipo Kidege ikatoka.
That was our first song ya hii design.
Ambayo pia hii ndio ilienda ikawatoa.
Ambayo Kidege sasa ikirekodiwa 2017 January, ndo Naiboy anasema ile mkipata ngoma kali
Yeah.
Yeah.
mnitumanie. Ndo tunatumania Naiboy hiyo ngoma, tumemaliza kurekod kama saa 7 saa 8 usiku. Tunamtumania Naiboy asubuhi 6 anatuma verse yake already.
Wewe unasahau vipi? Wewe hii bangi yako unayovuta ni kuchanganya.
Ah, we. Oya, moja tarudi na Novembers. Tuko na Novembers.
Yes sir.
November.
Unachemusha.
We.
Anachachisha.
Hiyo leo ni mbaya. Oh yes. Huyu ni Luta.
Yes sir.
Luta the Dancehall Messi. Nadhani Dancehall Messi mimi nilimpatiaga mwana tupata naye sawa.
By the way,
Hiyo ni story for another day.
Dancer Meth.
Lakini kwenye mjengo tuko na Novembers.
Yes sir, Bandanah Mikasa.
Amesema from now ni Novembers.
November.
Yes sir.
Nani akama up na hiyo jina?
It was very easy kwa sababu I was born on 7th of November.
Lakini nani anaamua ni acha tujiite hivyo?
Yani it was like automatically.
Hiyo jina ilikuwa way back, tumefanya tu imekuwa official. Yeah, that's our nickname.
Oh, ilikuwa ipo.
Yeah, ilikuwa tu.
Yeah.
Kwa hivyo yani mshikwaga kundi before.
No. Unajua ukiwa na, for example mimi ni Spizzo, lakini niko na nickname nyingi sana.
Yeah.
One of my nickname ni November. Same to Bandanah.
Spizzo CPY. CPY waga ni inasomea nini ile?
CPY ni Spy.
Spy.
Oh, spy.
Yeah, that was my first nickname. Yeah.
So Novembers ikakuja tu ikajitokeza yenyewe.
Tena ile ya Kiswahili kabisa, November.
Yeah, sababu ukiangalia on my left hand hapa niko na tattoo ya N.
Ambayo ni
November.
Na mimi niko nayo
November.
The same November.
hapa kabisa, November fully.
So imekuwa too simple.
Yeah.
Bandanah.
Yes.
Spizzo anasema yeye biashara yake pia na mambo na mavazi and stuff. Wewe kando na muziki, shughuli gani nyingine?
To clarify that, mimi na Spizzo tumekuwa ni kama mapacha tuseme. Kwa hiyo hakuna chochote nafanya nisikifanye.
Business partners.
Bandanah bwana.
Nisikize vizuri.
Eh?
Ile time nilikuwa nimetekwa na wale wa wasichana wa Puerto Rico wale sita.
Kwa sababu unajua kwa kuuliza shemeji anaenda wapi unajua, lakini kabla tufikie hapo kwanza, hebu sawa, hebu malizie story yangu.
Yes, so hiyo idea alikuwa nasema clothing line after Because ile time 2017, 18, 19 tulikuwa tumehit sana, tumefanya vizuri, lakini hatukupata pesa.
Kakiru hakuna, kakiru.
Yeah.
Kwa pale nje majina yalikuwa makubwa.
Kwa hivyo jina kubwa lakini mfuko.
The only thing tulipata ni magirlfriends tu.
Mfuko hakuna.
Alafu na ile human resource, kujuana na watu. Wanasema utajiri mkubwa duniani ni kujuana na watu.
Yeah.
Connections.
Yes, connection. So tulipata connection na lots of girlfriends. Pesa hakuna. Kwa hiyo
Mimi sikuwa na lots of girlfriend, kuna mmoja tu.
Oh, kuna mmoja.
Yeah.
ya Ngoso mwachie Ngoso. Mpenzi kitovu cha uzembe. Sasa kufika 2020, 2020 21 tulika drop kidogo. Hakuna pesa, hakuna gigs tena. Kwa tukajiambia hapa tunafaa kuwa wajasiriamali sasa. Tunafaa kuwa entrepreneurs.
Yeah.
Yeah.
Ndio tukafikiria tukaanza kuuza tunguo online. Tukafikiria tukawa tunachezesha PlayStation games, Lumumba Drive PlayStation game, alafu tukajaribu kufanya na biashara ya kutengeza Swahili food South B, ambayo sometime inapanda capital, inakuja inaanguka.
Lumumba Drive.
Kwa hiyo pale tukajifunza kumbe kuna life after music.
So yeah.
Yes.
So muda wote umekuwa hapa mjini.
Yes, muda wote tumekuwa mjini.
Pia Spizzo umekuwa mjini?
Mimi sikuwa around for like 2 years.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa Diani.
Yaani
Yeah.
Shota alikuwa amerudi home.
umerudi Ocha. Mashinani ama na wapi huko?
Kuna unajua sometimes una take a break, una step back, alafu unaangalia venye umefanya hiyo miaka yote, alafu oh, nikirudi this time najua nimekosea pale na pale na pale, so na clear, alafu hustle inaendelea.
Yes.
Hiyo time muziki ulikuwa ni kama hauendi ama inakuwaje?
Una push sana, unajua unatumia nguvu, unatumia una invest kwa videos nini promotion, but kazi haziendi. So una step back, unaangalia game venye inaenda, oh kumbe nowadays tuko hivi.
Yeah.
All right.
Kwa hiyo yote ambayo tumepiga hapa hivi mjanieleza kwanza Fast Cash, inaitwa ni
Let's get it.
Fast cash.
Fast Cash, mkija
Fast cash.
Yeah.
mkachanaje nayo?
Sasa ile time yote tunafanya kazi kama Spizzo na Bandanah with KRG, we didn't have a contract.
Yeah.
First thing first, hakuwa na mkataba ule rasmi.
So ilikuwa ni ushikaji tu.
Ilikuwa ni ushikaji cause yani wanasemanga kuna producer mmoja ambaye alimtoa Red Sun anaitwa Mike Black.
Yeah, brothers, yeah.
Alisema siku moja contract ni karatasi tu. Ni karatasi tu kama reminder.
Yeah.
But love iko hapa. So the love KRG alikuwa nayo na sisi, it was too much, ilikuwa beyond contract.
Bado wako nayo love.
Na ako nayo mpaka sasa hii. Sasa
Mnaongea mpaka saizi?
Yeah, we talk.
vizuri sana sana sana.
Aha.
Yani huyo ni kama brother, godfather, pathfinder, yani ametusaidia sana Nairobi.
Wewe ni kama bro wetu, yeah.
Kwa hivyo ikafika time KRG sasa yeye mwenyewe akaingia into music like fully, kama unakumbuka vizuri.
Yeah.
Kwa alivyoingia akachukua time yake akawa anafanya na sisi tukaenda sasa tuka split sasa pale.
Yeah.
No bad blood, no negative energy. Anafanya mziki wake, tunafanya mziki wetu. Akishoot tunaenda, tukishoot na tusponsor kama kawaida. Ma red camera kwa tupatia magari, mabenzi, manini, outfit, kila kitu. Lakini akasema sasa anataka kufanya pia yeye kujenga career yake. So from there ndo mambo akakuwa magumu. Ndo hiyo sasa time mambo yalivyokuwa magumu, mimi nikatekwa kidogo na wale wa Puerto Rico, wa Mexican wale. Nilivyotekwa mimi, my brother yeye akasema yeye kwa sababu yeye mtoto mzuri bwana, unajua tumesoma madrasa sana, sisi ni Waislamu, tumesoma madrasa, mimi na apply ile formula kwamba mimi kwanza naitwa Mohamed Karisa.
Yeah.
First thing first, na jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bandana.
Kwa hiyo Spizzo,
Umeniambia Spizzo, umeniambia leo Bandanah ametumia gani?
Ile yenye mafuta leo si ya kawaida bro.
wacha nimalizie.
Ni foreign.
Ni foreign.
Ni foreign.
Upiga kiforeign.
Ile time ambayo tulipata shida kidogo, hakuna income, tukajaribu biashara zikaanguka.
Yeah.
Wanasema experience is the best teacher, we learn from the mistake. Yeye akarudi back ku reflect, akasema acha nirudi home kwa sababu nyumbani mtoto afukuzwage kwao, unarudi anytime,
Ajipange tena.
Yeah.
ajipange.
Yeah.
Mimi nikatekwa na wa Puerto Rico wakanitoa.
Wewe pata nao wapi?
Not even
Acha tujikonge hiyo story.
Tunarudi hapo, tunarudi hapo.
Hiyo story haitaki haraka. Hiyo story tupate
Sorry.
Mosmo.
time jamani. Oya, bana inaitwa November, tuko nao ndani ya mjengo. Tumeongelea Bandanah na nani? Na Spizzo.
Yes sir.
Yes.
Acha nikwambie kitu leo Clemmo.
Yes bro.
Hiyo jina ni Spizzo.
Oh, so hivyo ni so Spizzo, oh si Spizzo.
Spizzo. Yeah. No.
Oh, safi sana. Hivi nikuulize Spizzo.
Ah.
Tukiachana na undugu wako wewe na Bandanah, una mandugu wengine?
Na Bandanah, yeah. Wengi sana.
Yaani upande wako kabisa wewe.
Yes.
Yeah.
Oh, niko na my young brother.
Aha.
Yeah, anaitwa Hamza.
Kwani mko ngapi?
Wawili tu manze.
Wawili.
Yeah, wote my boys, wasumbufu sana.
Wa kwanza nani?
I mean the first born bro.
Wewe ndio first born.
Eh.
Alafu wawili chini yako.
Alafu two of us and I'm the first one.
Oh. So nasema nyinyi ni wasumbufu.
Mbaya sana. Kwanza bro wangu, yeye ukimwona anakaa mbigi hata kuniliko. Anaambianga wewe wewe.
Bandanah we?
Tuko 4.
Wanne.
Hivi unajua hii kichwa kwa nini imekufa? Hii kichwa yangu imekufa.
Imekufa kwani?
Mimi ni last born, bro.
Oh, wewe ndio mwisho.
Yes, niko na my first sister anaitwa Shiko. Alafu second sister anaitwa Baby. And then my brother anaitwa Bless. And then mimi naitwa Mohamed Karis.
Mohamed.
Yes.
Spizzo na Bandanah.
Yeah.
Nyinyi mna ukaribu sana. Hata hapa kwenye studio tunakaa tunaona tu mnasongeleana nini yani. Anameshindwa.
Hey,
Hawa ni kama mapacha fulani hivi.
Nikupe story.
Hivi kwenye familia pia mko hivyo ama ni nyinyi tu wawili?
Hiyo ukaribu ananinunua kwa niko na siri zake nikimwaga hapa.
Wacha nikupe siri yake moja.
Nikimwaga hapa siri zake.
Niambie.
At the time nilikuwa na date msichana fulani hivi. Afu msichana ni mpumbavu sana.
Oh, hewani. Toka hewani mwanangu.
Msichana hana akili.
Mwaga mchele, mwaga mchele.
Tulikuwa tunaishi South Bay hapo.
Alifanyaje kwani?
So nimedate na huyo msichana for like 2 months. Alafu tulivyo break up, akili yake ikamtuma ili anifilishe
Apige revenge.
na huyo msee. So akatoka kwangu akaenda kwa Bandanah.
Aende na huyu.
Alafu alivyokuwa hana akili akaja kwa the same keja, kwa the same bed.
So tukapiga swap.
Amba oh, so nyinyi mko mnashare nyumba moja.
So yes, tunakaa kwa
Normally, okay, to make it official. Always tumekuwa tukikaa kwa same apartment.
pamoja. Yes.
Mko mnaishi sehemu moja.
Yeah.
Kila wakati.
So kwa hivyo mshaisha mademu.
Kama mara 5 hivi.
Oh.
Yeah.
Yaani mademu tofauti tofauti mara 5.
Yeah.
Na sisi ona
Na hao mademu wanajua ama nyinyi?
Kuna wengine walikuwa wanajua, kuna wengine hawana
kwa siri yetu.
Yeah, genius
akili.
Na mimi na my brother.
wetu kwa nani hapa?
Mimi na my brother tulisha decide.
Alafu mimi na huyu hatuwezi kosana kwa sababu ya msichana au mwanamke.
Never.
So mimi nikiona
Na so nauliza, hao wasichana wanajua nyinyi ni mandugu?
wewe Clemmo, wewe ulimwona wapi Bandanah without Spizzo? Kwa Instagram, Facebook, YouTube.
Juzi tuko pamoja hapa Bandanah upepo uko
Wapi?
Once in a while.
ocha.
Unajua nowadays Instagram, Facebook, TikTok imekuwa ni kama dating app. So ukiona tu picha fulani hivi na kisichana kamepop, una slide.
So mnasema kama mara 5 umekuwa mkishare mademu tofauti tofauti.
Wasichana wanajua.
Na wenyewe wanataka.
Wanajua.
Blame on them bana.
Ama shida ni gani?
Si shida.
Sasa kuna incident nyingine ili happen pia, tulikuwa show. Tulikuwa show inaitwa Bidibadu. Long time ago, kama 5 years ago.
Nakumbuka.
Genius ni gani je?
Tunaenda show kwa entrance,
Producer.
Hey.
Hii ya leo.
Tunaenda show kwa entrance.
Aha.
Msichana anakuja huko mbio, ananifuata mimi straight, ananiita Spizzo, you've been my crush.
Yeah.
Mwingine anatokea huko anafuata huyo anamuita Bandanah. Sisi tuna receive as it is.
Kwani kuna tofauti jamani?
Si mimi ni Spizzo, yule ni Bandanah.
We are receiving as it is.
So msichana anaweza akakuja akaconfuse, akaita mimi Bandanah.
Akamuita huyu Bandanah.
Mimi akiniita Bandanah mzee.
It as it is, we receive. We go, we flow with the flow.
Ni mimi mzee, njoo. Kuja hai. So mimi na receive venye unakuja.
Yeah.
So nasema chake chako chako chake.
Mikasa sukasa.
Sharing is sharing.
Mpaka saizi.
Sasa tushazeeka tena.
Apart from main.
Apart from main, the rest.
Kwa sababu
The rest na.
Wow, yeah.
Sharing is caring bara.
Bana, sharing is caring.
acha kwanza nipigie mshindi kwa sababu nilikuwa naangalia kwenye Instagram yako nimeona pale video kuna mtu mmoja mzuri nini
Yeah.
Mweupe hivi.
stuff like 2 days ago.
Ni best best tu yule. Yeah.
Unasema ule ni beshti.
Best best tu, unajua.
But wewe, when it comes to Veronica Shikwekwe, boundary, usijaribu karibia Vera.
Boundary. I mean, siingii huko.
Ewa acha kwanza nipigie
Never.
Hata sijamfollow kabisa.
mshindi.
Sawa. Good boy.
Hey. Peana pesa, peana pesa.
Hii inaitwa Maisha Ticket.
Hey, peana pesa.
Tickets ni ngapi? Ni 5.
Tano, tano.
Changamka faster faster kote mkwanja pale vile. Ingia kwenye simu yako dial star 232 hash. Hello.
Hello.
My dear, inakuwaje?
Niambie.
Poa sana mami. Ni Clemmo hapa nakupigia kutoka Radio Maisha. Naongea na boss wangu ukiwa pande gani alafu anakuita nani mami?
Naitwa Jennifer Mwanzea
Aha.
kutoka Yatta, Yatta.
Baya hata hii mtu wako atinde hata.
Esa.
Mambo mazuri hapo Yatta.
Yes, ni jua tu.
Unasema jua linapiga kupiga.
Mpaka na jaribu kusukuma sukuma hizi ng'ombe tukikuwa huko kwa barabara zikule kule wapi.
Aha. Lakini navongea saa hizi unaniambia ticket namba ngapi mpatie shilingi ngapi mami?
My ticket number 4.
Number 4 shilingi ngapi? 45.
45,900.
Enda nyumbani bwana, hizo ng'ombe enda kazitulize nyumbani.
Ndio?
Hii jua haiwezi kubali na hiyo pesa yote iko kwa mfuko.
Inachoma baby girl.
Enda katulie baby girl.
Sawa.
Tuko mbele pamoja mami.
Okay.
Waambie ni star 232 hash.
Yes.
Unaambia ni star what?
1 2 ash.
Tuko mbele pamoja.
Ni mashemegi, hiyo namba gani ngumu? Star 232 hash. Changamka faster faster, ticket ni tano mtu wangu, cheza numbers between 1 up to 5. Hizi ni tickets Bandanah. Hapa sasa unacheza na Maisha Tickets.
Yes, sir. Okay.
Tickets ni tano.
Yes.
Unaingia kwenye simu yako unabonyeza star 232 hash.
Yeah.
Baada hapo hivyo utakuwa unapokea tickets ngapi? Tano. Choose one between 1 up to 5.
Mimi kama kawaida leo lucky namba yangu ni 3.
Unasema 3.
Yes.
Wewe ameshinda namba 4. Umesema yako ni Namba 1.
Number 1.
Turudi sasa. Changamka faster faster, wewe ambao unasikiza, ingia kwenye simu yako star 232 hash. Twende kwenye Puerto Rico kwanza before tufike kwa Shikwekwe. Puerto Rico kuliendaje? Kwa sababu mara mwisho tulikuwa na wewe hapa kwa unapiga story, nakumbuka tuko pale chini.
Yeah. On the other studio.
Na ikakuwa unasafiri sana and stuff, una post picha.
Yeah.
Hivi kwanza nikuulize, ushaikuwa kwenye mahusiano serious? Bandanah. Bandanah, hebu jibu bwana.
Yeah, nimewahi kuwa.
Ama mtaka kujibu kama Novembers.
Mbona anacheka huyu?
Kwa sababu Bandanah, ushaikuwa kwenye mahusiano serious?
Yeah. Mara moja tu.
Which year?
Nika learn my lesson alafu nikakoma vile vile.
Yeah. Yule Puerto Rico kuliendaje kwa haraka haraka?
Bwana, nikatekwa na Puerto Rico. Wakanizungusha mimi, wakanipeleka.
Umesafiri sana mwanangu.
Yes, wamenipeleka Ulaya na Asia kidogo.
Yeah.
Nimeingia Ulaya kidogo alafu nikarudi Asia.
Nchi ngapi so far umetembea?
Ulaya two countries, Asia kama zote. Yes, hizo za Waarabu Arabu hizi middle, hiyo Asia continent kuanzia huku Thailand kurudi mpaka Dubai, hizo zote zote zote.
So shughuli yako ilikuwa gani? Wewe kutembea tu na babes?
Mimi nilikuwa natembea na ku lose weight. Kazi nilikuwa nafanya ngumu sana.
Unasema kazi kwa sita.
Kazi ni ngumu sana.
Yeah?
Asema si rahisi.
Yeah, nilikuwa natembea na have fun, napiga picha nzuri na ku lose weight. Lakini nayo nilikuwa nakula good time.
Yeah.
Lakini hiyo good time na regret kwa sababu imenifanya nika lose focus from my career.
Yeah.
Kwa sababu wanasema binadamu ama watu wako hapo nje, Clemo, na kuibia siri leo.
Yeah.
Hawakupendi wewe.
Yeah, true.
Wanapenda what you are doing. Wanampenda Clemo mtangazaji, Clemo anakuwa kwa radio na vibe nini. By the time wanasema ukipoteza kazi yako, kama ulikuwa unauza magold nini, ukirudi tu chini na wao wanakuacha.
Hivyo ndo
So people, they don't love you, they love what you are doing and what you have.
kwa kweli fikia hapo.
Sasa nikagundua kumbe wale watu walikuwa wana benefit wakitembea na mimi, wana enjoy tu maisha, wananitumia mimi indirect.
Hiyo time ulikuwa umesha hata muziki umesahau.
Mziki nimesahau, mimi kazi yangu ni kuingia 5 star after 7 star, kukula Burj Khalifa, kulala Burj Al Arab.
Yeah.
Yes.
Alisahau mpaka ndugu yake ba.
Kwa sababu hata kwa ni Spizzo na wewe nakumbuka mara mwisho ni kudm bro, unakumbuka? Ni kudm nakuuliza mwenzetu yuko wapi wewe, unakumbuka? Ama kuonyeshe ndio hii hapa.
Muonyeshe.
Nakumbuka every single detail.
Nimuuliza nikamuuliza, Spizzo yuko wapi?
I remember. Yeah.
Kama ndio hii hapa.
Kwani kimpigia bana, oya vipi?
Na niko airport.
Ka 10K kameingia pa, yani mimi shut up.
Oh, tulia.
Mimi nilikuwa namsukumia tu fulus.
Na mimi lengo sina mambo. Ah, sawa.
Sema tu oya.
Usema tu oya vipi?
Yeah.
Ki 5 hapo.
Nilikuwa natafuta hiyo lakini nayo nakumbuka nishamuulizaga.
Maza.
Yeah, sasa our Puerto Rico wangu nawasema Puerto Rico.
Yeah.
Big shout out to Spanish community.
So unafanya nao biashara gani?
Bienvenida. No, nilikuwa na date tu moja, so hiyo geng geng walikuwa wananitumia.
Ama kwa mapenzi tu? Yeah.
By the time nashtuka na waleta sasa mezani, we do a contract tufanye music sasa.
Yeah.
Imagine wakanifanyia tu only two project na wakadisappear. Of which nilifanya na wewe the last interview.
Oh.
Yeah, ambao ilikuwa ni Fire na Liquid, and then wakadisappear.
Interview, yeah.
I learned my lesson. Always to learn from the mistake, and your experience is the best teacher. Nikarudi mimi na mabagi yangu, nimetoka Ulaya. Hata nilibook ndege, nikataka ndege inayo land Mombasa Moi International direct, mambo ya Nairobi sitaki.
So ukaland ukarudi nyumbani.
Nikaland Mombasa and then my brother akanipick, tukaenda nyumbani sasa Diani Beach. Big shout out to Diani for keep it locked. Tukakaa chini na ndugu yangu, tuka strategize. Hiyo ilikuwa 6 months ago.
Yeah.
So tukakaa chini tukasema sasa now umeshapigika, msoto imekutandika, umejifunza.
Kwani urudi bure kabisa? Hakuna chochote umerudi nacho kabisa.
Yani
Mwanzo ulikuwa yani hizo dozi bure tu, lakini kuna cha kuanzia.
but haikuwa vile nilikuwa na expect mimi.
Vile unatarajia.
So nikasema kwa sababu hawa watu hawatupendi sisi, wanapenda what we are doing.
Yes.
Basi let's get back to the studio.
Yeah.
Yeah, big shout out to Akish Pro, Hamado, Battles Music and the rest wametufanyia kina Rush. So tukasema kwa sababu the last project tumefanya pamoja mimi na Bandanah and Spizzo, hiyo ilikuwa 3 to 4 years ago, ambayo Spizzo alikuwa anatoa ngoma zake, but interval ilikuwa kubwa, unapata one track after 5, after in 12 months, after 2 years.
Yeah.
Kwa hiyo tukamwambia umepigika msoto yako, nimekula lesson yangu, Turudi studio sasa.
Let's get back to work, man.
Let's get back to studio. Alafu tukirudi hapo kwa Puerto Rico, by the time nafunguka, wakianza ile time wanani abandon, unaenda sasa juu nataka kazi. Ndio ikabidi nitoke zangu Ulaya nirudi Dubai. Mapumzikoni mimi na meet na Veronica Shikwekwe, tuna vibe like 6 months ago, tunaongea nini na nini na nini. Ilikuwa tu underwater underwater. Watu wamekuja kushtuka hawa juzi tu.
Veronica Shikwekwe ni ujue namwongelea Vera Sidika.
Kwa wana, if you know you know Veronica the one and only.
Ndo nasema ni watu ambao hawajui, huyo ndo namuongelea.
Ambayo na AK yangu mpya sasa. Naitwa Wembamba wa Rail ambayo inabeba train, kijana mdogo magari makubwa.
So acha nikuulize kitu kimoja.
Yes.
Mwanangu, hebu tusafishe hili na tunyooshe maelezo safi.
Let's clear the airway.
Wewe na Vera Sidika ni wapenzi?
Unataka kusema nini wewe?
Mimi nataka niongee tu ukweli.
Unataka kusema nini wewe?
Siwadanganya watu. Eh?
Ah, sema hewani.
Eh.
Mimi nimeuliza tu.
Ah, ni mwanamke ambaye mimi na Ah, wewe nini kiherehere kama mkojo wa asubuhi?
Ni wapenzi. They are dating.
So nyinyi ni wapenzi.
Eh, lakini ni kama kibenten, si unajua?
Ah, we mimi na hustle zangu saizi, mimi na hustle bwana, I'm a hustler man.
Ah. Yeah, but yeah.
Nafanya kazi na matajiri wakubwa. Mimi niko karibu na mtu kama KRG The Don.
Unajua mwanamke akiwa ako successful more than you, wewe ni kibenten tu.
Yeah.
So
Ah, Kibenteni nini?
anajua. Unajua kibenten nini?
Anaelewa mwanangu.
Exactly.
Ah, Mswahili mwenzetu anamanya.
Sasa bro, unajua kibenten nini?
Yani kwa ufupi unalelewa.
Alelewi.
So shule yako pale ni gani?
Alikuwa analelewa yule, alikuwa mwenye alikuwa analelewa ni huyo ex.
Shughuli zake ni mbili tu. Shughuli zake ni mbili tu. Kumpea mapenzi na kumpea mapenzi. If you know, you know.
Mtoto wewe ukimwangalia vizuri Shikwekwe akiwa na yule ex na sasa hivi ona mtoto vile amejaa, ana glow, amegrow, ana glow, ako nourishing and shining.
Amejaliwa neema neema za Allah.
Mama, mama.
Oya, Novembers, niulize.
Yeah.
Hao watu kwanza. Makazi yenu saizi ni wapi sasa? Mko hapa mjini ama mko Diani?
To be honest, hatuna kazi nyingine yoyote mjini. Tunaomba Wakenya wote mtupokee, tunategemea mziki peke yake.
Yeah, mtu support sana.
Tumerudi Nairobi officially na Nairobi maisha ni magumu sana.
Yeah.
Kwa hivyo hatutaki kuja hapa tuanze kuleta paybill number, sio tuna post Nairobi gossip nini.
Yeah, tunaomba nini?
Mkisupport mziki wetu tutapata pesa yetu, hatutaleta paybill number mtuchangie hapa na mabakuli na masahani na
Support our music, that's it.
Kwa kipindi nilikuja kaona uko umeanza podcast pale mwanangu.
Yeah, podcast nilikuwa nimeianza.
Aya, ikaja ikaisha ama Puerto Rico ikuja ikazidi?
Ah, ikuisha. Wenyewe wanasema kuna philosophy nilikuwa nimepewa na babu yangu anaitwa Philip Angela K Philo, alisema Nairobi ni shamba la mawe. For you to sustain the life of Nairobi you have to do so many things. Lakini hiyo podcast nimeiweka kando kwa sababu tukiweka podcast na EP ya 5 Miles Away zita collide.
Yeah.
One step at a time.
Safi.
Yeah.
Tuongee EP.
Yeah.
Ngoma ni ngapi pale? Acha niangalie fast fast. Ngoma ni tano, ngoma tano.
Ngoma ni tano. Yeah.
Pale kuna Teke, kuna Chachawa.
Kuna Tekero, alafu kuna Bigi Bigi, alafu pia kuna Puerto Rico.
Aha.
Hiyo nchi imenitenda sana, lazima niimbe tu mimi.
Ni collaboration gani ambayo ilisumbua sana kui Yes.
Kuirecord? Moja tu, Chachawa.
Chachawa.
Kwa sababu it was a collab mimi na Spizzo na Naughty Flow.
Mbona?
I think you know Naughty Flow vizuri. So ilikuwa ngumu sana. Unajua Naughty Flow ni baby girl, anadeka sana akiwa studio, nataka yogurt, nataka hii, nataka hii, anataka kila kitu studio. It was very hard. Ana record two lines, anakunywa yogurt. Two lines, anataka hii, anaenda huko juu.
Ni gani mlienjoy sana kufanya pamoja?
Ah, Teke.
Teke. Yeah, so wakati tunarekodi Teke, tumerekodi like 2 months ago.
Mbona?
That time tulikuwa tuko sawa. Hiyo siku hiyo yani special.
Mood ilikuwa noma sana.
Tulikuwa na mood, tulikuwa na watu hapo hivi, yani bata nini, si unajua zile.
Good time.
Good time.
Kwa nyinyi mkiwa mnarekodi afu mnasema mko sawa, yani waga kukoje yani ndo
Huyo akisema, unajua akisema uko sawa kuna kwaje? Na mwaga nichome.
Mimi usinaongelea, unaongea mwenyewe bro.
Nichome. Akisema uko sawa means pale kwa studio ili a record poa lazima azunguke na wareshi kama watatu wanne.
Wasichana kama watatu hivi, unajua zile.
Wakiwa pale tu na yuko yes.
Si umeniambia uko kwenye mahusiano Spizzo?
Kuna si marafiki wako ama
Eh.
Oh.
unachagua marafiki wa kiume na wa kike, mabeshte ni mabeshte tu. So kuna bebes kama tatu zilikuwa pale nini. Unaona? Una enjoy tu kieka lines tu pale, acha wakule kwa macho. Wewe unanimaliza. Unaona bana sasa.
Hebu wapatie beat hao tuende nao mwanangu.
Twende sasa.
Wapatie beat hasa wachafue beat hapo.
First thing first, 5 Miles Away, it's our latest project. It features 5 songs.
So tuanze kwanza na sawa.
Nataka kui elaborate kidogo to introduce this.
Introducer.
But Spizzo and Bandanah, our latest project titled 5 Miles Away. It's our latest EP, features 5 songs.
Track number 1 iko pale Teke, and then kuna Tekero, and then kuna Bigi Bigi, kuna Puerto Rico na Chachawa featuring Naughty Flow.
Yeah.
Queen of Airways. Yani huyo ni Queen of Airways. Huyo ni Queen of Airways.
Wewe favorite song yako kwa hii project yote ni gani? Kama Bandanah.
Hiyo swali linakuwaga ngumu kwa wasanii sana, lakini nina ngoma mbili hapo.
Gani na gani?
Yaani napenda sana Teke na Tekero.
Spizzo?
Mimi sina favorite, napenda zote.
Zote?
Yeah.
Yeah, right.
Yeah.
DJ, tupatie beat. Kwenye mjengo niko Novembers, namwongelea Spizzo na Bandanah
And Bandanah.
Yes sir.
Mikasa ambao ni saizi wanajiita Novembers, wamekuja vichwa viwili na unavyosikia wako na hii ni EP.
November.
Yeah.
Yeah, we call it a project.
EP A project.
Yeah.
Safi sana.
Yeah.
So tuongelee Bandanah. Hidden skills zako ni gani?
Which one?
Hidden skills.
Oh, hidden skills.
Your hidden skills, yeah.
Yeah.
Niko nazo kama tatu nne sijui.
Taja kama mbili tu.
Mbili tu. I'm a journalist by profession, so mimi ni mtangazaji hatari sana yani.
Hiyo najua.
Alafu mimi ni mpishi ambaye huo upishi umefanya
Shindi huko.
mimi huo upishi umefanya naweza nikajaza wachumba kwenye Modern Coast mbili mimi peke yangu. Yaani ningechukua girlfriend wangu najaza Modern Coast mbili, tuktuk moja na boda boda nne.
Spice. Hivi lakini mnaishije nyinyi? Hebu Spice kwanza.
Hao wawili jo.
Ah, bwana huyu hidden skill yake moja mimi nimejua wewe.
Yenyewe hawa wanaweza kuongeana sana.
Choma.
Mbaya. Mbaya.
Sababu toto za kija kwa nyumba wanachanganya.
Si ati wanaweza.
Hapo sasa wanachanganyika wenyewe.
Spizzo, hebu niambie wewe zako ni gani?
Oya. Mimi zangu ziko tatu, sio mbili.
Yeah.
Ya kwanza siwezi sema. But ile mwanaume hiyo ya kwanza. If you know, you know.
Yes sir.
Ya pili, mimi ni mbaya sana kwa computer, mimi ni IT. Yeah, naweza kuhakia hata Instagram yako vibaya sana.
2 minutes.
Yeah. Alafu pia na edit sana videos. Na nafikiria hata kuwa director someday.
No.
In the near future, yeah.
Yeah. Alafu pia kwenye story mzima ya kupika hapo, nafikiria hata kufungua hoteli hata. Yeah.
Hao wawili.
Inshallah, inshallah tafungua ndugu yangu.
Na imagine Clemo. Hao wawili.
Hebu tumalize hii story. So jamaa, watu wafuatilie wapi?
Yes.
Kazi zenu wapate wapi? Sasa kuacha muende bwana, sisi ndio kipindi chetu.
Okay. Tumepiga story mingi sana, lakini all in all, 5 Miles Away EP iko out in every Yes, and Spizzo Spy in Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, everywhere.
Digital streaming platform.
Spizzo Spy, SPIZZO CPY.
Yeah.
But the most important thing, make sure una stream our EP na pia
Yep.
Kwenye digital platform na una watch kwa YouTube.
una watch videos on YouTube. You know the biggest support ambao tunataka from you guys.
Yeah, mimi naitwa Mohamed Karisa aka Bandanah Mikasa.
Yeah.
Unajua gani kwa Shikwekwe?
Huh?
Mwambiaje Shikwekwe labda kama akipata ujumbe, kwa sababu jua anarekodiwa, hata asipopata saizi bado ataipata tu.
Ujumbe utamfikia eh?
Yeah.
Yes, to the love of my life, the woman of my dream, Veronica Shikwekwe aka V Mikasa aka Vera Mama. Msichana mzuri, yani wewe ndo mwanamke ambaye nikinywa maji na kuona kwenye glass, ni kila chakula chako kinajigawagawa, kingine kinaenda kwenye moyo, kingine kinaenda kwenye figo. Neno moja ambalo nataka kuambia na likufikie na wakufikishie salamu na kupenda sana. Wewe ni mwanamke mzuri na utaendelea kuwa the most famous woman in Kenya all the time, and I support you.
Mara mwisho umekuwa naye lini?
Mambo ya faragha hayo, mambo ya chumbani shekhe.
Ndani shit.
Anauliza tu.
Haya mambo mazito. Yani kuna boundary tumeset yani.
Nasema ya Kaisari unachia Kaisari.
Yani kuna boundary tumeset, lakini watu ambao wananifuatilia kwenye social media kama Bandanah Mikasa wanajionea tu kwa ma Snapchat, ma TikTok, Instagram, wanaona kila kitu.
Mko together.
Fully update, yeah. Mimi napatikana kwenye kila social media platform mpaka dating apps.
Yeah.
Yeah, Tinder, Bambi, sijui Bambo, Bampi.
Mpaka Tinder.
Niko Tinder vibaya mno.
We, jamaa tuonaneni bwana. Shukrani sana jamaa kwa kuja.
Introduce ngoma yenu. Wa introduce ngoma yao pia.
Guys, naomba mtu support, hatuna biashara nyingine, it's only music. Spizzo Spy, Bandanah Mikasa, 5 Miles Away EP iko kwa digital platform zote, inapatikana
Yo.
Spizzo, mambo yako kwa mwisho
YouTube pia.
Na kwa hiyo EP, our main song there ni Teke,
tumalizia. Yeah.
That's the lead single, yeah.
one of the biggest song. So you guys listen to that song alafu mta
Kuna hapo mwanangu.
Ndio naicheza na
Hebu tuende nayo.
Yeah.
wa introduce.
To introduce, huh?
Yeah.
Yeah.
Introduce ya tuende nayo.
Twende nayo.
Tuende nayo.
Yes, ladies and gentlemen, from east to the west, Kenya, Africa, the entire world.
Yep. Worldwide.
We introduce to you officially for the very first time. This is exclusive, by the way, through Radio Maisha, Konnect Show, Clemo, Teke, track number 1, lead single, Spizzo Spy, Bandanah Mikasa.
Yes. Yeah. Enjoy.
Enjoy good music.
Enjoy it.
Lego.